Nazungumza kwa habari ya madhabahu. Wakati Mungu ananisemesha nije kuzungumza swala la madhabahu, nikamwambia Mungu, madhabahu imefundishwa sana na tumeifundisha sana hapa, nipite katika maeneo gani? Na leo nitamzungumza sana huyu kuhani. Nikasema huyu mwenye nguvu kwa jina lingine anaitwa kuhani. Anaitwa kuhani. Maana yake ni anatengwa kwa ajili ya kazi maalum. Na Mungu anapomtenga huyu kuhani kwa ajili ya kazi maalum, Mungu anahakikisha huyu kuhani atalinda vyombo vyote vilioko katika nyumba. Nikasema kuna watu ambao Mungu amewekeza nguvu ndani yao, na hawa ambao Mungu amewekeza nguvu ndani yao ni watu ambao ndani yao kuna ukuhani, na ukuhani wao ni unatokana na taarifa iliyopitishwa kwenye maisha yao. Mtu anayepakwa mafuta kwa ajili ya fedha si rahisi kwa lugha ya picha akaonekanika kwa haraka, lakini katika ulimwengu wa kiroho na katika madhabahu, huyu mtu anakuwa amepakwa mafuta na anakuwa amevishwa ile kofia ya ukuhani katika eneo la fedha. Maana yake huyu kazi yake ni kuongoza walioko nyuma yake, kuwavusha walioko nyuma yake. Kuna wengine katika familia Mungu anawapa ukuhani, kwamba Mungu anajua katika hiyo familia neno la amani linahitajika, alafu anaamua kumteua mtu mmoja, anaweka neno la amani ndani yake. Kwa nini Mungu alimwambia Musa makuhani wavalishwe nguo tofauti? Na nikaeleza baada ya kuhani kuvikwa mavazi, kupewa nguvu, kinachohitajika ni kuhani kukabidhiwa kwenye madhabahu. Na nikasema chenye nguvu katika mwili wa kuhani ni taarifa. Kwa nikaeleza namna ambavyo sikio lilivyo na nafasi ya kupitisha taarifa. Tutapokuwa kwenye operation maalum ya maombi, nitakapokuwa nagusa haya maeneo ya taarifa, kuna vitu vya ajabu sana vitakuwa vinafanyika kwenye maisha ya watu. Kwa sababu kuwa na uhakika, taarifa inaweza ikawa imefungwa ndani ya moyo wako, na taarifa hiyo hiyo ikawa imefungwa ndani ya taasisi fulani, ambayo kupitia hiyo taasisi, taarifa iliyoko ndani yako ikienda kwenye hiyo taasisi, kuna mabadiliko yatafanyika. Ndio mfano hata kwenye kujenga, watu wenye nguvu wana changamoto kubwa sana ya kujenga. Unakuta katika ulimwengu wa kiroho taarifa inayompeleka kwenye eneo la ardhi ya kwenda kujenga, unakuta si taarifa iliyo halisi. Kwa hiyo ile taarifa inampeleka mahali ambako kuna poto, kuna madhabahu, madhabahu ambayo haiwezi karuhusu taarifa iliyoko ndani yake iweze kuchimba msingi. Kwa nilielezea jana kwa habari ya utayari ulioko, dhamana iliyoko kwenye vyanda vya mikono, vyanda vya miguu. Sasa nikukaribishe kwa ajili ya maelekezo ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 29 mstari wa 9.
Nawe uwakaze mishipi Haruni na wanawe, kuwavika kofia, nao watakuwa na huo ukuhani kwa amri ya milele. Nawe utawaweka Haruni na wanawe kwa kazi takatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu naomba nisomee kutoka hapo mstari wa 20, kile kipengele cha mwisho, na kuinyunyiza. Hapo napataka tu hapo. Na kuinyunyiza, Kutoka 29:20.
Kisha utamchinja kondoo na kuitwaa damu yake na kuitia katika ncha ya sikio la Haruni la upande wa kuume, na katika ncha za masikio ya kuume ya wanawe, na katika vyanda vya gumba vya mikono yao ya kuume, na katika vidole vikuu vya miguu yao ya kuume, na kuinyunyiza hiyo damu katika madhabahu kuizunguka kando kando.
Bwana Yesu asifiwe.
Ukianza kwenye Kutoka 29 mstari wa 9, anazungumziwa mtu aliye na nguvu, na katika maelekezo ambayo Musa anapewa na Haruni kwamba hakikisha kuna amri ya milele. Anapewa haya maelekezo ya kwamba Haruni na wanaye nimewafunga katika madhabahu, lakini ni lazima procedure ya wao kwenda kuwekwa kwenye madhabahu ifuatwe. Lakini Musa, hiko ambacho naenda kukiachilia kwao kinafungwa na amri ya milele. Amri ya milele. Amri ni tamko la kimamlaka, kwamba Musa, nisaachilia maelekezo, lakini unapowapeleka kwenye madhabahu ambako kuna kiti changu cha enzi, hawa watu wanaenda kufungwa na amri ya milele. Maana yake tamko ambalo ninaliachilia kwa ajili yao ni tamko ambalo lina mamlaka ndani yake, na mamlaka yoyote ni lazima iwe na utawala. Mamlaka yoyote lazima ibebe utawala. Musa, assignment niliyokupa ni kuniwekea watu wenye nguvu katika madhabahu. Utawavika mavazi, lakini nawafunga na tamko lenye mamlaka. Maana yake Musa, taarifa itakayopitishwa kwenye masikio ya hao wenye nguvu, itakavyoenda kwenye mioyo yao, taarifa hiyo itaambatana wao, lakini taarifa hiyo itakuwa ni ya milele. Hii taarifa haitakuwa ya kuwepo leo na kuexpire kesho. Hii taarifa haitakuwepo ndani ya kizazi kimoja. Hii taarifa haitakuwepo kwa kizazi vitatu, bali taarifa hiyo itakaa vizazi baada ya vizazi. Hakuna eneo lililo gumu kama eneo la vita ya madhabahu ya mtu mwenye nguvu. Ni sawa kampuni yoyote ya watu wajanja wakishaelewa uwezo ulioko ndani ya mhusika, hawawezi kumpa mkataba wa mwaka mmoja. Watahakikisha wanafungana naye kwa mikataba ambayo itakuwa ni endelevu. Kwa nini? Ukikuta mtu yoyote mwelevu tu kwenye maisha ambaye amekuona una eneo lako ni open space au eneo liko pembeni ya barabara na ni potential, hawezi kuja akwambie ninachukua ili eneo nijenge hapa apartment au nijenge mall, alafu mkataba wa miaka miwili. Karibia wengi utakuta ni mikataba mirefu. Watakachohakikisha wamekupa tu floor moja, haijalishi title deed ni ya kwako, pamoja wewe ndio mwenye nguvu kwenye lile eneo, lakini wao wanahakikisha wanakufunga na amri ambayo mpaka wakija kukuacha washarudisha faida yao na wamekuacha mtupu. Pata picha, unaachilia eneo lako. Nakupa tu mfano wa maisha ya kawaida. Una miaka 40 alafu unafungwa na mkataba wa miaka 30. Wanapokuachia jengo, maana yake una miaka 70. Watakaokuja kufurahia hilo jengo ni nani? Kwa hiyo Mungu anapotoa maelekezo hayo ya kimadhabahu anaelewa. Ndio maana hakuna madhabahu yoyote ya familia ambayo itakubali mwenye nguvu wao afungwe kwa amri ya muda mfupi. Kumbuka, amri ni tamko la kuamuru. Ni tamko la kuamuru. Kumbuka, huu ni mfano wa Musa na Mungu. Angalia kwenye madhabahu ya familia, watu wengi wenye nguvu, vile vinavyowafunga, kama ni kwenye uchumi, kama ni kwenye afya, Utakuta kuna amri ya milele ambayo inasimamishwa katika hilo eneo. Ni rahisi kweli, unafunga unaomba, na hii amri ya milele haiangalii wewe ni mchungaji, haiangalii wewe ni askofu, haiangalii wewe ni mzee wa kanisa, haiangalii wewe ni paroko. Amri ya milele ikishawekwa kwenye madhabahu, maana yake amri ikishawekwa, kuna wasimamizi wa kuangalia amri iliyowekwa katika madhabahu. Inawekwa amri ya milele kwamba hawa hakuna atakayekuwa mkurugenzi. Unakaa kwenye ofisi, na wakishakuweka hivyo wanakutengenezea mfumo wa kuhakikisha anayekuja kukaa kwenye kile kiti si mtu ambaye atatambua. Kwa unakuta unafanyika kuwa trainer wa kufundisha watu, wanapita wanavuka, wanapita wanavuka, lakini wewe kwa sababu kuna amri iliyokushikilia pale unashindwa kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii amri ya milele inapowekwa, maana yake ni tamko linaloachiliwa, na ili tamko likishaachiliwa katika ule mchakato wa kimadhabahu, muhusika akishawekwa kwenye ile madhabahu, akishawekwa kwenye ile madhabahu, ni lazima ile amri ihusianishwe na ibada ya kimadhabahu. Ibada ya kimadhabahu. Kumbuka, madhabahu yoyote ile ina kiu ya kufanyiwa ibada. Ibada ni nini? Ibada ni hali ya kuonesha heshima ya hali ya juu juu ya kile ambacho kinaabudiwa. Kumbuka, kuna nguvu ndani ya mtu. Hii nguvu ni ya uchumi, hii nguvu ni ya biashara, hii nguvu ni ya mtu huyu kuwa daktari, hii nguvu ya mtu huyu kuwa mchungaji. Sasa ni lazima hiyo nguvu iliyoko ndani yake inapofungwa na amri ya milele, maana yake hiyo amri ya milele ni lazima ifungwe katika hali ya kiibada. Ibada ni hali ya kuonesha heshima ya hali ya juu ya kile kinachoabudiwa. Maana yake palipo na ibada ndani ya wahusika, maana yake ndani ya mioyo yao lazima pawepo na uchaji. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Musa alipoachilia taarifa kwa Haruni, alipoachilia taarifa, alipoachilia amana ya taarifa, kilichofuata walinyunyiza damu kwenye madhabahu. Kwa nini walikuwa wananyunyiza damu kwenye madhabahu? Kwa nini walikuwa wananyunyiza damu kwenye madhabahu? Maana yake ile damu iliyokuwa inanyunyizwa kwenye madhabahu kwao ilikuwa ni ishara ya ibada, kwamba hii damu tunanyunyiza kwenye madhabahu, maana yake kilichopo ndani yetu, kilichopo ndani ya kina Haruni, wanapoinyunyiza ile damu kwenye madhabahu, maana yake hii ndio madhabahu. Wanaponyunyiza ile damu juu ya madhabahu, maana yake wanajenga uhusiano wao na ile madhabahu. Na ile damu inayonyunyizwa ni damu ya kondoo, maana yake ni sadaka. Maana yake taarifa tumepewa, ndani yetu kuna ukuhani, lakini ukuhani tulio nao ni kwa ajili ya makabila yote ya Israeli, ni kwa ajili ya Israeli wote. Maana yake mimi Musa, mimi Haruni na uzao wangu, na uzao wangu, na uzao wangu, na uzao wangu. Inapokuja kwenye jambo la ukuhani, haliwezi kwenda kwenye kabila lolote, Inapokuja kwenye jambo la ukuhani, haliwezi kwenda mahali popote. Kwa hiyo tunapoinyunyiza damu ya sadaka ya mwana kondoo, tungeweza kuondoka pasipo kuinyunyiza, lakini tunapoinyunyiza damu ya mwana kondoo, maana yake tunajifunga na ile amri ya milele. Lakini cha pili, ile taarifa iliyopita kwenye mioyo yetu na yenyewe pia tunaifunga kwa njia ya uchaji wa kiibada. Ndiyo maana mtu anaweza akawa na nguvu nyingi ndani yake, anaweza akakaa akijiangalia, anasema kabisa, njia niliyoko sio sahihi, ndani yangu na nguvu ya kuwa mkuu jinsi nilivyo. Anatamani kuchukua hatua, lakini hakuna kinachotokea. Kwa nini hakuna kinachoweza kutokea kwenye maisha yake? Kuna amri. Lakini hii amri iliyoachiliwa, angalia ulimwengu wa roho jinsi ulivyo, ni amri inatoka kwanza. Amri ikishatoka kwanza, taarifa ndio inapita. Taarifa ikishapitishwa, nini kinachofuata? Kinachofuata ni ile taarifa inafungwa kwa sadaka. Kwa hiyo ile sadaka ya kunyunyiza kwao ilikuwa wanafunga ile taarifa. Tunapozungumzia uchaji wa ibada, maana yake siku zote uchaji wa ibada ni ulenga nafasi ya mtu kwenye kile alichokipa heshima. Watu wengi wenye nguvu, kuna aina fulani hata ya magonjwa hawawezi kuyakwepa. Magonjwa ya figo, taja lingine. Figo nini nyingine? Kisukari, ini, si ndio? Nisomee Kutoka 29 mstari wa 13. Baada hapo nitakuchambulia uhusiano wa kiibada na amri ya milele.
Kisha twaa mafuta yote yafunikayo matumbo na kitambi kilicho katika ini na figo mbili na mafuta yaliyo juu yake, uyateketeze yote juu ya madhabahu.
Tuseme wote, mafuta yote yafunikayo nini? Na kitambi. Unaona hapo kuna ishu ya mafuta, kuna ishu ya figo. Watu wengi walio na nguvu, haya ni magonjwa yanayowatesa sana. Unaweza ukafikiri ni kitu cha kawaida. Ukishaumwa figo, hata kama una bilioni utaondoka. Watu wengi walio na nguvu ndani yao magonjwa ya figo, magonjwa ya mafuta kuzidi, magonjwa ya ini, waga hayaepukiki kwao. Sasa angalia, huyu ni Mungu anamwambia Musa kwa habari ya zoezi la Mungu kuwaweka makuhani juu ya madhabahu, ya kwamba hakikisha katika kuteketeza kwako sadaka juu ya madhabahu usiache kuweka sehemu ya mafuta, sehemu ya figo, sehemu ya ini. Utakavyoviachilia juu ya madhabahu, maana yake figo zao, maini yao ya hawa makuhani nimeambatanisha juu ya madhabahu. Angalia familia ambazo zinakamata watu wenye nguvu, waga hawaachi kuwatoa wanyama hivyo vitu, na waga wanaviweka juu ya madhabahu, na wanakwambia kabisa hakuna anayeruhusiwa kugusa hivyo vitu. Na ukishaweka kwenye madhabahu unakuta baada ya siku mbili, siku tatu havipo. Alafu cheki katika hiyo nyumba, watu wenye nguvu siku zote, kinachowatandika figo, ini, figo, ini. Tutakemea figo pona, ini pona. Lakini tusipotafuta amri iliyowekwa na tusipoelewa nguvu iliyosababisha amri ikawekwa, inawezekana akatokea kijana akakupenda kabisa na ukasema dunia hii ni raha sana, akakupenda kabisa mpaka mkaa mna prayer point, mnaomba pamoja, mnachochea wingu la kuolewa na kuoa. Ni jambo zuri kabisa, ni jambo zuri, ni jambo zuri kabisa. Maana siku hizi kila kijana nataka mtu mwenye hofu ya Mungu. Siku hizi kila anayekuja ofisini anakuambia, mchungaji, naomba nibandike mkono, nahitaji mke.
Lakini nahitaji mke ambaye ana hofu ya Mungu. Sasa you have to change your prayer point. Sababu kuna mtu anaweza akawa na hofu ya Mungu lakini amefungwa na amri ya milele ya kutokukaa kwenye ndoa. Tutawafungisha hapa, baada ya miaka 3 mnaanza maombi ya toba. Mnaendelea na maombi, mnaendelea na maombi. Alafu unashangaa tu ghafla kijana anaanza kukuchukia. Anakuchukia. Asubuhi alikuwa anakucheki, hello, how are you? Umeamkaje? Baby mzima. Sweetheart mzima. Yani wazazi wetu inabidi watoe penalty kwenye wanapopokea mahari. Sababu majina ya baby, sweetheart yanaachiliaga tumaini kubwa sana kwa watu. Alafu unashangaa ghafla hamtafutani tena. Hamjagombana kabisa, hamjagombana. Ni nini? Kuna amri. Kuna amri. Kuna amri. Kuna amri. Kuna amri. Na rafiki yangu mmoja walipendana na binti. Walipopendana na binti, ona tabu ya amri ya milele. Kwao yeye yule rafiki yangu kuna ukuhani. Na mama yake ni mwana maombi sana. Yaani ni mama ambaye akikaa dakika 3 anaanza kububujika tu. Na anasema na umri nilionao mimi ni wa kuwaombea watoto wangu. Siku amempeleka yule binti, yule mama kwa maelezo yake aliniambia, mtumishi Sembatwa, nimekosa usingizi siku 3. Moyo wangu unagoma kabisa. Lakini kijana ndio amefanyaje? Amefunga breki. Akafosi, akaoa. Baada ya kuoa, anaweza akanunua gari mpya, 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 mpya kabisa. Kisia mpya. Yaani mpya ya Mjapani. Ishatembea kidogo kama kilomita 40,000 au 30. Alafu anashangaa tu inachemka. Kwa inabidi aongeze maji. Baada ya muda inakufa. Uchumi unapigwa hapo. Anasema acha nichukue mkopo kazini nifanye biashara. Anachukua milioni 40. Yote watu wanampiga chenga. Kwa siku moja wakaja kunitembelea ofisini. Kwa hiyo kabla hajaondoka tena mke wake akasema, mtumishi tubariki. Na mimi nikasema tu, Baba, katika jina la Yesu, nashukuru kwa ajili ya ugeni huu ambao umekuja kuniona. Mizimu, miungu ikaanza kupiga kelele kwa yule dada, kwa bishemeji. Kwa hiyo shughuli ilikuwa ni ndefu. Omba omba. Nikamwambia hapana my friend, hii ngoma leo siwezi kuimaliza. Masaa 3 yote haya. Sijashindwa, ila tuitengeneze series, maana maombi ya usiku nisije nikamaliza nguvu zangu zote hapa. Nilikuwa naye kwa series za wiki 2. Nini kilichopo ndani ya yule mama? Kwao kuna amri ya milele. Ile amri ya milele kwao imemsababisha yeye ni kuhani wa madhabahu ya kwao. Kwa hiyo ndani yake kuna umalikia, na siku zote malikia anataka iheshimiwe. Kwa hiyo jambo dogo tu nyumbani ataanzisha vurugu, mpaka ndugu yangu apige magoti aombe samani ndio analala. Kwa hiyo kwa kuwa huyu mwingine yeye kwao kuna ukuhani wa Mungu wa haki, kwa hiyo hawa watu hawawezi wakakaa pamoja. Kwa hiyo na wakati wanakuja kwangu tayari jana yake washagombana, waandikiane divorce. Lakini huyu ndugu yangu kuna mtu alimwambia, ndugu kazini kwake, bwana yule mganga wangu yule ameniambia mke wako ndio sababu. Kwa na yeye mama yake alishatoa onyo asitokee yoyote ataenda kwa waganga. Kwa hiyo na yeye na ugomvi waliokuwa nao ili waachane, Akajua nikiachana naye huyu nitavuka kwenye maisha. Huyu dada kwao kuna ukuhani, na ukuhani wa kwao umempa nafasi ya umalikia katika madhabahu. Maana yake ndani yake kuna madhabahu, na ile madhabahu ya kwao imemuungamanisha huko. Kwa hiyo alipozaliwa alipelekwa kwao Bukoba kwenye Nyaruju, na katika ile ibada ya yeye kukabidhiwa kwenye Nyaruju, nini kilichotokea? Hakuna chombo chenye shombo ya samaki kilichopaswa kuingia kwa amri. Kwa hiyo watoto wake nyumbani wa kila samaki tu wanapata allergy. Kwa hiyo wakati anaingia kwenye ile madhabahu akiwa mdogo, hayo niligundua wakati namwombea, alipokabidhiwa kwa ile amri ya milele, kuna taarifa ilitoka ya kwamba ukienda kuolewa nje ya mfumo wa madhabahu ya kwetu, tutaachilia adhabu. Adhabu ipi tutaiachilia? Kilichopo ndani yako wewe hakitakuwa. Kwa hiyo siku tu unalipiwa mahari, mfumo wako wote wa uchumi unaharibika, wingi wa siku unapungua, uzao wako utakuwa ni wa taabu. Kwa hiyo hivi ndio vilivyokuwa vinamtesa. Kwa nini? Kuna amri imeachiliwa katika madhabahu, na wakati anakabidhiwa ilimwagwa pombe ya lubisi, na ile pombe ilikuwa ni sadaka. Wakachinja ng'ombe. Yeye aliye dhaifu atolewagi sadaka ya ng'ombe ya nini? Wewe ni kuku, sadaka ya kuku, biashara imefanyaje? Ukiwa na nguvu nguvu kidogo, mbuzi, shughuli imefanyaje? Kwa hiyo hiyo ndo vita aliyokuwa nayo, lubisi na ng'ombe. Na alitolewa hela za shilingi, shilingi zile za zamani ziliachiliwa pale. Kwa hiyo alichokuwa anakipinga mama wa rafiki yangu alikuwa rohoni. Sema tu namna yake ya kuwasilisha alishindwa. Na ukiwa mchungaji huwezi kusema muachane. Naambia tupambane hili jambo paka. Okay, ngoja niwape mfano mmoja. Na darasa la utumishi hapa waga nalifundisha kila Jumatatu. Siku hiyo nimeingia tu ofisini, sina hamu ya kufundisha. Na jana yake Jumapili nilichoka. Na Jumatatu nawaza, Roho Mtakatifu ananiambia ukawaombee wote. Na mimi nikipiga mahesabu wamepungua sana wangapi Wilson? 67 hivi. Na siku na unajua watu wanajuaga siku sensi kiroho. Unakuta siku ya maombi ndo hao. Kwa hiyo siku hiyo nilikuwa nimeanzia kwenye tukio moja hivi la kijamii. Kwa hiyo nimekuja zangu nimekaa ofisini, nikasema acha nitoe koti niende nikaseme nao tu maelekezo mawili matatu kwa habari tunavyowafundisha kwenye utumishi wao. Nikatoka nikasema pale nje ya ngazi kama dakika 10 hivi. Nawaza tu. Roho Mtakatifu ananiambia ukawabandike mkono mmoja baada ya wengine, mmoja baada ya wengine. Nashindana maana najua wako wengi. Na siwezi, wako wengi. Alafu na kipindi cha online saa 3. Na hapo ni saa 12 jioni. Nikaja. Nikaanza na mmoja baada ya mwingine. Nikafika kwa kijana mmoja. Nilipofika kwa huyo kijana nililia sana. Niliugua ndani ya moyo wangu. Nikashindwa kujizuia, nikawa nalia kama mtoto. Kwa nini nilikuwa nalia? Ni ile nguvu ambayo Mungu alinionyesha iliyokuwepo ndani yake. Waliokuwepo darasani sikio watakuwa wanakumbuka. Lakini nikaona ng'ombe zaidi ya mmoja waliotolewa kwenye madhabahu ya nyumbani kwao, ambayo hairuhusu mwenye nguvu yoyote kusurvive. Kwa tulimwombea akafunguliwa. Alafu ndo niambie, vita ya madhabahu ni nyepesi nyepesi. Madhabahu haifanyi kazi pasipo ibada. Na sababu ya madhabahu ni ibada.
Na kinachoweka ibada ni uchaji wa kiibada. Na ili uchaji wa kiibada uwepo, ni lazima wawepo wahusika watakaofanya ibada katika hiyo madhabahu. Na kipimo kikubwa cha uchaji wa ibada ni sadaka, kwa sababu sadaka ni ishara ya kuonesha uhusiano wa nafsi ya mtu na kile anachokiamini. Sadaka, amri ya milele inapowekwa, amri ya daima inapowekwa, walinyunyiza na damu. Maana yake damu walionyunyiza ilikuwa ni sadaka, na sadaka ni kitu kinachoonyesha uhusiano wa nafsi ya mtu au moyo wa mtu na kile anachokiabudu. Siku zote Mungu kwenye sadaka anaangalia vitu viwili: uhusiano na thamani ya hiyo sadaka. Hivi ndio vitu vikuu viwili ambavyo Mungu anaviangalia katika sadaka. Sadaka inabeba uhusiano. Huyu kijana nakwambia, nilipofika hapa moyo wangu ulikuwa unalia toka nianze kumuona kanisani. Ni anahangaika, moyo wake hautulii. Utamwona anapanga magari Jumapili, utamwona anafanya ushering, utamwona anafanya kila kitu. Ni nini? Maana yake ndani yake ana uchaji kwa Mungu. Lakini pamoja na uchaji kwa Mungu, kuna kiwango cha uchaji kinafungwa. Kuna kiwango cha kumwomba Mungu, cha kumwelewa Mungu, cha kumjua Mungu kinafungwa. Kwa nini kinafungwa? Kwa sababu kwao kuna ng'ombe 10 waliachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sadaka katika madhabahu, sadaka inabeba uhusiano. Kwa lugha nyingine ya kibiblia, sadaka ni zawadi. Tafsiri ya Mungu kwa habari ya sadaka ni uhusiano. Hii ndio tafsiri ya Mungu. Ndio maana sadaka inaambatana na uchaji wa ibada. Kumbuka, kuna kwenda ibadani ukafika ukakaa, lakini kuna kumfanyia Mungu ibada. Kwa hiyo siku zote unapoona madhabahu inazungumza kwa habari ya sadaka, inazungumza kwa habari ya uhusiano wa anayepeleka sadaka na anayepokea sadaka. Na madhabahu inapozungumza kwa habari ya uhusiano, inazungumza kwa habari ya thamani ya kile ambacho kinapelekwa katika madhabahu. Wewe jiulize, kwa nini Mungu asingemwambia Musa, niletee sadaka ya kuku? Kwa nini Mungu amwambie nataka kondoo? Kondoo. Mungu hakuwa na haja ya nyama ya kondoo. Alichokuwa ana haja nacho ni uhusiano. Sasa katika uhusiano wake na huyu aliyekabidhiwa katika madhabahu, maana yake uhusiano huu unategemea thamani. Na siku zote sadaka inapoachiliwa kwenye madhabahu ya miungu au madhabahu ya Mungu, kinachofanyika kwa mtu mwenye nguvu ni reconciliation, upatanisho. Anapatanishwa na hiyo madhabahu. Siku zote madhabahu, kabla ya kuidentify thamani ya kile kinachopelekwa, madhabahu inaangalia uhusiano. Sisi tunaangalia thamani. Mungu kitu cha kwanza anachokiangalia ni uhusiano, kwa sababu ndani ya uhusiano wa mpeleka sadaka kwa anayepokea sadaka ni lazima pawepo na upendo. Hakuna uhusiano wa kimadhabahu kama hakuna upendo. Kitu cha pili kinachoangaliwa katika huo uhusiano wa kuimarisha amri ya milele ni tumaini. Maana yake mtu anavyojiungamanisha na hiyo madhabahu, ni lazima moyo wake ubebe matumaini juu ya hiyo madhabahu. Ni lazima pawepo na matarajio katika hiyo madhabahu. Ndio maana sadaka inapoachiliwa mahali kwenye madhabahu, ni lazima pawepo na pendo la mtu juu ya huyo Mungu katika Hiyo madhabahu. Lakini ili pendo ni lazima liwe chini ya mwamvuli unaoitwa uhusiano. Bwana Yesu asifiwe. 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 Sadaka inavyoachiliwa kwenye madhabahu, kazi yake ni kugonga muhuri. Lakini ili muhuri ugongwe juu ya hiyo sadaka, ni lazima pawepo na uhusiano wa anayepeleka sadaka na anayepokea sadaka. Lakini uhusiano ni lazima uwe kwenye kipengele cha sheria ya upendo. Lakini cha pili, tumaini. Kwamba hapo nilipoweka uhusiano wangu, nina tumaini, nina matarajio. Nina matarajio. Angalia, anayefungwa kwenye madhabahu kwa amri ya milele, wanaomfunga na hiyo madhabahu wanaweka uhusiano wao na kile kiti cha yule Mungu wa kwenye ile madhabahu. Wanaweka pendo lao kwa yule Mungu, wanaweka tumaini lao katika yule Mungu. Cha tatu, wanaweka hakika yao, imani yao kwa yule Mungu. Unapoitazama sadaka, itazame katika engo ya uhusiano, tazama katika engo ya upendo. Biblia inasema, kwa maana kwa jinsi hii aliupenda ulimwengu. Aliupenda kwa sababu gani? Yeye ndio aliumba ulimwengu, alikuwa ana uhusiano na ulimwengu. Kwa hiyo kama alikuwa na uhusiano na ulimwengu, alikuwa ni lazima aupende ulimwengu. Kwa lazima pawepo na lugha ya upendo katika sadaka. Ndio maana madhabahu yoyote inapopokea sadaka, inajua kabisa ili ni deni mtu amelileta juu ya madhabahu. Ukiniletea sadaka na naelewa kanuni ya sadaka, ninajua huyu ameniletea deni, ameniletea deni, ameniletea deni, ameniletea deni. Kwa hiyo ninapoitazama sadaka, ninaangalia uhusiano. Ndio maana palipo na sadaka inayoachiliwa kwenye madhabahu, uhusiano lazima uangaliwe. Lakini cha pili kinachoangaliwa ni upendo. Cha tatu, uhusiano ndani yake kuna upendo. Maana yake usichokipenda huwezi kukipelekea, na hauwezi kuwa na uhusiano na usichokipenda. Ni hivi, tunapokuja kuwapa madhabahuni, umekutana na mtu ana miaka 30, amelelewa kwao, amelelewa kwao. Unapokuja kuwapa madhabahuni, nitakuwa naye siku zote, tutaandamana. Angalia, ile ni lugha ya kutengeneza uhusiano. Lakini angalia kinachofanyika unapoachilia ile mahari kwao. Maana yake ile mahari ni sadaka ya kuiambia familia ya kina fulani, tunakuja kutengeneza uhusiano. Sasa katika ule uhusiano unavyotengenezwa kwa njia ya mahari kutolewa, kuna upendo. Lakini matumaini yanawekwa ya kwamba binti tunayekuja kumtolea mahari atakuwa mwema. Ni matumaini. Ni nini? Lakini na imani inajengwaje? Tuna uhakika atakuja kujenga familia. Ndio maana kuna koo nyingine hawapokei tu mahali peke yake fedha, watakwambia lazima tujenge undugu. Upi? Siku ya mahali leteni na chakula. Yani ile siku tu inapokelewa pale vigege, ishakuwa hiyo. Yani katika ulimwengu wa kiroho tayari ishafanyika spiritual assimilation. Kama kwenye ile familia kuna kifafa tayari hapo hapo.
Kama kwenye ile familia kuna utajiri tayari, kama kwenye ile familia kuna gubu, unashangaa tu umelipiwa mahari siku hiyo, kesho yake una gubu. Umeitoa wapi mwenzetu? Uhusiano. Uhusiano. Uhusiano, uhusiano, uhusiano. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? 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 Ndio maana ukikaa kwenye zile bargaining za mahari, utasikia mahari haitolewi yote. Nini? Deni. Na palipo na deni pana uhalali. Palipo na deni pana uhalali. Nenda kakope benki. Hata kama wewe una uhusiano mzuri na hiyo benki, unaposhindwa kulipa hilo deni, lazima waje wapige mnada. Bwana Yesu asifiwe. Amri ya milele. Kinachoweza kutengua amri ya milele peke yake ni uchaji. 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 Tunapozungumzia ibada, kesho tunaenda kumwinulia Mungu ibada. Kesho, kama hujawahi kuiona raha ya ibada, usikose kesho. Kesho tunaenda kumtengenezea Mungu ibada. Na maelekezo ya ibada hii tunayoenda kumtengenezea Mungu ni ipi? Ni Mungu atamuita kila mmoja mwenye nguvu kupitia hiyo ibada. Nimekwambia uhusiano wa madhabahu wa kumfunga mtu na amri ya milele unafanyika kupitia uchaji. Upi? Sadaka. Mungu anamuita. Okay, nisomee Waebrania 7:11.
Basi kwa ukamilifu ulikuwapo kwa ukuhani wa Lawi, maana watu wale walipata sheria kwa huo. Kulikuwa na haja gani tena ya kuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melkizedeki, wala asihesabiwe kwa mfano wa Haruni?
Endelea tena.
Maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike.
Endelea tena.
Maana yeye aliyenenwa hayo alikuwa mshirika wa kabila nyingine, ambayo hapana mtu wa kabila hiyo aliyeihudumia madhabahu.
Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kwa makini. Haleluya. Haleluya. Maandiko yanasema basi kama ukamilifu uliokuwapo kwa ukuhani wa Lawi, maana watu wale walipata sheria kwa huo, kulikuwa na haja gani tena ya kuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melkizedeki, wala hasihesabiwe kwa mfano wa Haruni? Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kwa nini kuhani mwingine ainuke wala hasihesabiwe? Maandiko yanasema maana ukuhani ule ulibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike. Hapana budi sheria nayo ibadilike. Maana yake nini? Hapana budi ile amri ya milele ibadilike. Kuna mahali nakupeleka. Maandiko yanasema maana yeye aliyenenwa hayo alikuwa mshirika wa kabila nyingine, ambayo hapana mtu wa kabila hiyo aliyeihudumia madhabahu. Hakuna mtu wa kabila hiyo aliyoihudumia madhabahu. Maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka katika Yuda, kabila ambayo Musa hakunena neno lolote juu yake katika mambo ya ukuhani. Mstari wa 22, basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini au amekuwa na vyanda vya nini nilisema jana? Vya mikono na miguu wa agano lililo bora zaidi. Nisikilize mtu wa Mungu. Kwa mujibu wa amri ambayo Mungu aliiweka, akupaswa kuhani mwingine hawezi kuinuka nje ya kabila la Lawi, nje ya kina Haruni, Hakuna mtu yoyote aliyepaswa kuinuka nje ya kule ambako wakina Haruni walikuwa wanatokea, kwa sababu tayari amri ya milele ilishawafungamanisha na madhabahu. Lakini maandiko yanasema kuna mtu wa kabila lingine ambalo Musa wala hakulitaja hilo kabila, ya kwamba hilo kabila litabeba ukuhani. Maana yake katika hilo kabila kulikuwa kuna amri ya milele katika ufalme peke yake. Ukicheki kabila la Yuda, karabasataradia, kabila la Yuda roboshandarada, kabila la Yuda waliwekwa maharumu kwa ajili ya ufalme. Na maandiko yanasema waliambiwa fimbo ya kifalme haitaondoka kwenu Yuda. Ni maandiko yanasema. Na Musa wakati anaachilia maneno juu ya kabila zote 12 za Israeli, alipofika kwa Yuda akasema, Yuda, fimbo ya ukuhani, fimbo ya kifalme haitaondoka kwenu. Lakini maandiko yanasema hawa watu wa Yuda hawakupaswa kuihudumia madhabahu. Lakini Mungu alikuwa akicheki, akiangalia, anasema ni lazima niinue mtu ambaye ndani yake ana fimbo ya kifalme, lakini ni lazima ndani yake pawepo na ukuhani. Rakota ya basata radia. Siwezi nikaivunja amri niliyoiweka mimi Mungu kupitia kiti changu cha enzi, maana Musa nilimwelekeza mimi. Musa yale maelekezo hayakutoka kwake, maelekezo ya Musa niliyatoa mimi ili nibadilishe mfumo mzima. Mfumo mzima ni lazima nitafute amana ya damu ya Yesu. Maana yake sadaka ya damu ya Yesu itaachiliwa kupitia msalaba. Ili damu ya Yesu imwagike, ni lazima Mungu niwe na uhusiano na Yesu. Ni lazima ndani ya uhusiano wangu na Yesu pawepo na upendo, pawepo na tumaini, pawepo na imani. Kwa hiyo Yesu alipokuja duniani alikuja kutengua amri ya milele ya madhabahu. Karabashakorokosa rakatakatikotorobosata. Alijaribishwa kufananishwa na Melkizedeki, kwa sababu Melkizedeki kuhani hakuwa na baba, hakuwa na mama, lakini Melkizedeki kuhani hakubeba ufalme ambao Kristo Yesu alikuja nao. Maandiko yanaeleza wazi karabashakoraba kwamba Yesu alitokea kabila la Yuda, lakini Mungu alitaka mtumie Yesu kwamba ndiyo fimbo yenye nguvu. Asingeweza kumtumia Yesu akiwa na kofia moja ya kifalme. Akasema hapana, ndio natokea Yuda, ndio kwa Yuda kuna ufalme, lakini lazima niweke na upako wa kikuhani. Maana yake ule upako wa kikuhani rataya basita utatelapo shakorokota. Oh my God, my Jesus. Oh my God, my Jesus. Ya kwamba sikiliza Yesu, unaenda duniani, unaenda kufanya kazi yangu. Ni kweli una upako wa kifalme, ni kweli una upako wa kifalme Yesu, lakini ndani ya upako ule wa kifalme ambao nimekuja kuachilia kupitia wewe Yesu, upako wa kifalme hautatosha, dunia itakutesa. Upako wa kifalme hautatosha, kuna mahali hautaweza kuingia, kuna mahali upako wako hautafika, kuna mahali neema haitafika. Na kwa kuwa dunia lazima itumie jina lako, ni lazima ndani ya jina lako pawepo na ufalme, pawepo na ukuhani, pawepo na ufalme, pawepo na ukuhani. Kwa hiyo wakati Yesu anakufa msalabani, kwa Mungu ilikuwa ni sadaka aliyokuwa anaisubiria siku zote. Kwa Mungu ilikuwa ni sadaka aliyokuwa anaisubiria ili arejeshe uhusiano wake na wanadamu, ili ibebe pendo, ibebe tumaini, ibebe imani. Orakatakapasakatakapa. Haijalishi kuna amri ya milele nyumbani kwenu imesimamishwa, haijalishi kuna amri ya milele imewekwa nyumbani kwenu, haijalishi kuna amri ya milele ya magonjwa, kuna amri ya milele ya watu kutokuwa na pesa, kuna amri ya milele ya watu kutokuolewa, kuna amri ya milele ya watu kuishi maisha mabaya. Iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu, iko sadaka ya kikuhani ambayo ndani ya sadaka ya kikuhani kinachoangaliwa na Mungu ndani ya hiyo sadaka ni uhusiano wanayeachilia sadaka. Oh, rakatatatata tetatatatata To. Kwa mara ya kwanza katika dunia Mungu anabadilisha sheria yake mwenyewe, lakini haibadilishi hivi hivi, anaibadilisha kupitia damu, kupitia damu ya sadaka ya mtu aliyekufa akiwa ni Yuda. Alikufa akitokea ukoo wa Yuda, akitokea kabila la Yuda, lakini anafufuka akiwa amevunja amri ya milele, akiwa na upako wa kifalme na wa kikuhani. Tunaenda kuondoka kesho hapa tukiivunja amri ya milele. Amri ya milele inabadilika kesho. Amri ya milele inabadilika kesho, inabadilika. Oratatatata tetatatatata korapa shokorikotakapa rapo shokorokosa randa kamasokora janda rapo sokota orabasheketikoro ndaramando ropo. I cannot explain the way I feel inside. Siwezi kueleza sana namna ninavyosikia ndani yangu, lakini inapofika saa ya Mungu kutaka kurudisha heshima yake na uhusiano wake wenye ufalme na ukuhani, anachokiangalia ni uhusiano, uhusiano. Raposhaka. Melkizedeki alikuja akaondoka, hakuwepo tena. Mungu akasema, nimejifunga na amri ya milele, nimejifunga na amri ya milele. Oh, makotaraba. Haijalishi ni madhabahu ya kwenu Kilimanjaro, haijalishi ni uko wapi, haijalishi ni Bukoba, haijalishi ni Sumbawanga, haijalishi ni madhabahu yoyote iliyoweka amri ya milele ya kufunga watu wenye nguvu, lakini kesho tuna fimbo ya kubadilisha amri ya milele iliyowekwa, kubadilisha amri ya milele iliyowekwa, kubadilisha amri ya milele iliyowekwa. Maandiko yanasema huyo ni Yesu Kristo, huyo ni Yesu Kristo, huyo ni Yesu Kristo, huyo ni Yesu Kristo. Ungewauliza wakina Musa walipokuwa mbinguni, uwaulize waambie, je, kuna kuhani mwingine nje ya Haruni? Wangekwambia hapana, hakuna kuhani mwingine nje ya Haruni. Lakini sadaka ya damu ya Yesu ilivunja protocol, ilivunja itifaki. Tunaenda kuvunja itifaki. Kopo shakara oh, rabababaso shataraba. Walisema hakuna tajiri kwenye familia, tunaenda kuvunja. Walisema hakuna kuolewa, tunaenda kuvunja. Walisema hakuna viongozi, tunaenda kuvunja. Walisema hakuna watakao kuwa na vitu bora, tunaenda kuvunja. Chochote walichokitamka kwa amri ya milele, wakafunga watu wenye nguvu. If I am the man of God, oh, rapapapapa makorabasha. Mwimbaji mmoja aliimba, si njia rahisi ya kwenda karabasata. Oh, maandiko yananiambia alikuwepo mtu mmoja anaitwa Gideoni, na huyu Gideoni alikuwa ni mtu anayekaa chini ya mti wa ukoo, na Gideoni alikuwa kila siku anapepeta ngano. Malaika akamtokea Gideoni akamwambia, Gideoni, nenda kwa uwezo wako, wewe ni shujaa. Watu walimwangalia Gideoni, walimuona kama mpepeta ngano. Wakimtazama Gideoni walimuona si chochote si lolote, lakini alikuwa kila siku Gideoni anakaa anapepeta ngano, anakaa anapepeta ngano. Jehova ameniambia kuna watu kila siku wanapepeta ngano. Umeipepeta mwezi wa kwanza, umeipepeta mpaka leo. Yatosha, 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 yatosha. Haijalishi ushafunga 40, haijalishi umefunga kavu, nachojua yatosha kupepeta ngano. Biblia inaniambia malaika akamwambia Gideoni, wewe ni mtu mwenye nguvu, nenda kwa uweza wako. Nimetumwa ndani ya wiki hii Watu wana nguvu ndani yao, lakini wameketi kwenye eneo moja. Miguu yao haiendi, mikono yao haiandiki, hakuna hatua yoyote iliyopo kwao. Kuna watu walipaswa wao wamekwisha zaa watumishi wa Mungu, lakini wameketi wanapepeta ngano, wanapepeta ngano. Mungu akikuangalia mbinguni anakuona we ni shujaa. Mbingu ikikutazama inakuona we ni shujaa, lakini madhabahu ya familia imekuficha kwenye huo mto. Kuna watu hawajawahi kufurahia elimu zao, kuna watu hawajawahi kufurahia kwa nini waliumbwa duniani, kuna watu hawajawahi kufurahia raha ya kumiliki vya kwao, lakini nimetumwa na Bwana. Najua zimebakia siku chache tumalize mwaka wa 2021, lakini amenituma, ameniambia iko amri ya milele iliyoachilia taarifa. Irobosako toko rapasa terata raposakota janda raposokotakata. Biblia inaniambia Gideoni wotea. Gideoni anakaa kwenye mti wa mwaroni kila siku, anapepeta ngano, anapepeta ngano, ngano isiyotosha ili aifiche kwa watesi wake. Kuna watesi tumewaogopa, kuna maadui tumewakimbia, kwa sababu amri ya daima imewapa nafasi kila siku. Lakini wacha nikwambie, Gideoni akiwa ameketi kwenye mti wa familia, kwenye madhabahu ya ukoo, malaika anamwambia wewe ni shujaa, yamkini umeketishwa mahali hakuna kinachofanyika, watu wamekuona wewe si chochote, lakini nimetumwa nikwambie wewe ni shujaa, wewe ni shujaa, wewe ni shujaa. Biblia inaniambia Gideoni akasema, Bwana, nitatoa zawadi yangu ili nihakikishe ulichoniambia ya kwamba mimi ni shujaa. Gideoni akiangalia amri ya milele inasemaje? Kabila la Manase watakuwa ni watu wadogo sana, kabila la Efraimu litakuwa ni kabila kubwa. Gideoni akijiangalia anatokea kabila dogo. Kuna watu ukijiangalia unatokea ukoo mdogo, unatokea familia ndogo, hakuna aliyewahi kuvuka, hakuna aliyewahi kupiga hatua. Kila waliojaribu kuvuka walikuwa wanakufa, hawakuweza kushinda. Lakini nimetumwa na Jehova kama alivyotumwa malaika kwa Gideoni. Gideoni alipotoa sadaka akaona ishara ya utukufu wa Bwana kushuka kwenye kile alichokitoa. Biblia yangu inaniambia Gideoni akachukua sadaka za ng'ombe akaziweka juu ya madhabahu. Biblia yangu inaniambia Mungu wa baba yake, Mungu wa bahari, akaacha kuwatesa tena. Biblia yangu inaniambia walipoona Gideoni ametoa sadaka, wakataka wamuue Gideoni, wakataka wammalize Gideoni. Baba yake Gideoni akasema, ikiwa bahari ndiyo Mungu, na ajipiganie na ajitetee. Sikiliza neno la Bwana. Tunachokifanya wiki hii, ikiwa bahari wa madhabahu ya ukoo wenu ndio mwenye nguvu, basi atajitetea. Lakini ninachojua, kuna saa Mungu anakaa kimya, lakini kuna saa hanyamazi tena. Oh, yatosha! Oh, yatosha! Oh, yatosha! You have been there for so long. Umeishi maisha ya chini ya kiwango, umeishi maisha ya kuomboleza, maisha ya kilio, lakini nimetumwa nije nikutangazie ya kwamba tunaenda kuinua ibada. Ikiwa Yuda hakufaa kuwa kuhani akapata nafasi ya ukuhani, kuna vitu kweli haustahili, kuna vitu kweli hautakiwi kupata, lakini dunia inasababisha upate. Mahitaji yaliyoko yatasababisha upate. Orabashekitikora ramasokotakaba jandarabababaso terarararara terarararara rororororo tarabashakata terikorobosa ramandorobosha. God, kuna watu walipaswa wao wamekwisha olewa, Na hata ndani ya matumbo yao, nguvu inayokandamizwa kwenye kizazi chao ni uzao wa kifalme na kikuhani, ufalme na ukuhani, ufalme na ukuhani. Lakini kesho utakapoenda kuiachilia dhabihu yako, utaachilia sadaka ya Gideon juu ya madhabahu, utaachilia sadaka aliyoiachilia Yesu alipokuwa anakufa. Wengine walimuona Yesu anakufa wakaona ameisha, lakini Mungu aliona ya kwamba huyu anafia ukuhani, afii ufalme peke yake, anafia ukuhani. Kuna watu mmeishi maisha ya vitu kufa, vitu kuharibika, ni kwa sababu ya nafasi ulionayo, ni kwa sababu ya nguvu ulionayo. Lakini kera pasata, vitu vinaenda kubadilika. Kila jaribu lina mlango wa kutokea. Tumepitia majaribu mengi kwa sababu ya nguvu tulizo nazo. Tumepitia fedheha nyingi, tumepitia aibu, fedheha, masimango, kupandikiziwa chuki kwa sababu ya nguvu tulio nayo. Lakini imetosha. Kabla mwaka huu haujaisha, lazima kitu kitokee kwako, lazima jambo jipya lizaliwe. Historia ikaandikwa katika nyumba ya Yuda, kuna kuhani ametokea. Wacha historia ikaandikwe kwenu. Katika nyumba ya kina Sembatwa kuna mtu ametokea. Katika nyumba ya fulani kuna mtu ametokea. Na kitu kizuri ni nini? Vinaenda kuzaliwa kwenye madhabahu ya Jehova. Vinaenda kuzaliwa kwenye madhabahu ya Jehova. Hakuna kinachozaliwa kwenye madhabahu ya Jehova kikafa. Kila kinachozaliwa kwenye madhabahu ya Jehova ni mbegu inayoishi kizazi baada ya kizazi. Are you here? Gideon anaishi maisha chini ya kiwango. Kuna mtu mzazi wako mmoja wapo alitoa sadaka ya kuteketeza juu ya madhabahu ya Mungu. Kwa sababu napomaliza hapa, Mungu ananikumbusha kwa habari ya Ibrahimu. Ibrahimu alipokutana na mfalme Melkizedeki aliachilia sadaka. Lakini maandiko anasema ile sadaka aliyoachilia ya sehemu ya 10 kwenye mikono ya yule kuhani Melkizedeki, ndani yake baraka ambazo Melkizedeki alizitamka zililenga paka uzao wa Ibrahimu. Na huo uzao wa Ibrahimu ulikuwa ni Walawi. Lawi alikuwa hajazaliwa bado, lakini kilichopo ndani ya kiuno cha Ibrahimu kikabebeshwa nafasi ya ukuhani. Kuna mtu una struggle sana kwenye maisha yako, lakini iko sadaka ambayo mzazi wako aliachilia kwenye madhabahu ya Mungu, aliachilia kwenye madhabahu ya Mungu, na kuhani aliyeipokea hiyo sadaka alitamka baraka juu ya uzao wake. Lakini kilichofanywa na madhabahu ya familia, wanakukandamiza, wanakukandamiza, hiyo baraka isitokee. Na unafika mahali unakata tamaa, hauioni njia tena. Inafika mahali unarudi nyuma, unatamani kufa, unatamani kufa. Kufa kwako ni faida kwao, lakini kuishi kwako ni hasara kwao. Sikia neno la Bwana, hautakufa bali utaishi. Katikati ya jaribu iliyopo utatoka salama. Katikati ya tanuru la moto ambako amekuweka kwa simba, simba atasema huyu ni mwenzangu, hatakufa. Katikati ya kinywa cha simba utatoka. Katikati ya tanuru la moto ambako wamekuweka, watashangaa walikuweka, lakini malaika wameongezeka, wanakulinda kwa sababu iko sadaka juu ya madhabahu inayonena mema kwa ajili yako, inayopiga kelele kwa ajili yako. Wabashokoroko sata. Haijawahi kutokea Mungu akamwacha mtu njiani. Haijawahi kutokea Mungu akanyamaza kwa anayemtegemea. Kumtegemea kwangu Yesu ni la sana. Yesu, Yesu, ninakuandamia, maana pasipo wewe, pasipo damu yako sina nafasi tena. Rapo shokotaka basata.